Wake William Mheshimiwa. Gari ilikuwa imechomoka na ile ya tairi kwa chini pale, ikawa inapiga kelele. Sana kulalamika pale kwenye kelele, nilikuwa nimeruka mapema kule kwa chini, ndio nataka kushuka kule chini, nikawa mimi sipo, nikawa nimebaki upande wa juu. Ile gari tuna taratibu mmoja, kwa mfano kama hapa chini hapa barabara ni mbaya, huwa unashusha abiria wote napanda, kishapanda tupanda tena upya. Daraja mbili pale chini wakashuka kuangalia pale chini, ameangalia angalia, akanasha tena gari moja kuondoka. Kufika pale maeneo ya Jojo pale nikawa nachanganya kupiga zile kelele. Sasa ninapochanganya kule pale kelele, mteremko ulikuwa ni mkali, mimi ibidi kujame tu wala karibu nishikie upande wa chini. Na geuka gari kutoka iko mtoni, shamwaga watu kule. Mimi ni wakati naruka pale nimeumia mguu hapa. Alafu na bomba ikawa imenigonga hapa na mkono unaotanguza kukanyaga chini pale mguu na mkono basi tu. Sehemu nyingine hamna.
Majina anaitwa Morrison Marwanda na ndio diwani wa kata ya Santilia. Kwa majina anaitwa Morrison Marwanda na ndio diwani wa kata ya Santilia, ambako leo tulikuwa na tukio moja lililojitokeza kwenye kata yangu ya Santilia, kijiji cha Jojo, ambako darajani kuna lori iliyopata ajali ambao ilikuwa inaenda mnadani Ilembo, ambao ni siku ya mnada siku ya leo. Kwa hatukuwa na majibu rasmi, lakini watu waliokufa pale tuliwakuta ni watu watano na wengine walibahatika kukimbizwa kwenye hospitali ya kwenye kituo cha afya Ilembo kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Lakini baadhi ya watu wengine hatujapata majumuisho kwamba kwenye majeruhi walioenda kule ni wangapi wana majeruhi ambao watakiwa wapatiwe rufaa na ni wangapi ambao bado. Kwa hiyo itafika baada labda kesho asubuhi tuweze kupata majibu halisia ni wangapi ambao hali zao zinaendelea vizuri na ni wangapi ambao hali zao haziendelei vizuri.
Ukiona gari imebeba watu namna hiyo, unapaswa kuchukua hatua. Askari kata tunao sasa hivi, kila kata ina askari polisi, kila kata. Hatuwatupii polisi peke yake kwamba changamoto labda wao, labda huyo mtu hatukumkamata na kumchukulia hatua kwa maana kwamba waliomo kwenye hiyo gari, lakini tunasema mlinzi wa kwanza wa maisha ya mwanadamu ni mwananchi mwenyewe, kwa sababu lazima ujue kwamba gari ulilopanda lina sifa ya kukubeba wewe, kukupeleka kwenye minada. Na je, kama dereva alitahadharisha gari ni bovu, alitakiwa kuendelea na safari, kwa nini mlilazimisha? Jambo la tatu, je, kuwahi mnada ni kuzuri zaidi kuliko uhai wenu? Mmenielewa? Kwa kitu pekee cha kufanya sasa hivi, mkiona gari limebeba wananchi na magari limebeba msongo mkubwa wa watu, imejaza mpaka juu na mizigo imo ndani, wao wako humo ndani, toeni taarifa kwa askari kata. Asipochukua hatua, basi tunajua askari kata naye hajatimiza wajibu wake. Maana wakati mwingine askari kata hawezi kusimama barabarani muda wote. Yeye akae barabarani anasubiria gari gani linapita sasa hivi. Ah, hili la watu wanaenda mnadani. Ah, okay sawa. Hili sasa hili linaenda kituo cha wapi? Hii sawa. Ah, hili nini? Hili linaenda sio kupeleka abiria sehemu fulani. Sawa. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo swala la ajali wakati mwingine ni uzembe wa sisi wenyewe wananchi, kuto kutoa taarifa kwamba gari hii haina uwezo wa kutubeba, wao wanawahi pesa. Sasa wakati mwingine unaweza ukawahi pesa, kumbe usiwahi pesa, unawahi kifo. Mmenielewa? Kwa hiyo mkiona gari limejaa namna hiyo, toeni taarifa kwa askari kata ili aweze kuchukua hatua haraka kwa gari muhusika wa gari hilo. Sasa yule dereva yeye amepata, amejeruhiwa tu, na hata hivyo inasemekana kwamba amekimbia. Lakini pia dereva kama aliona kwamba gari ni bovu, yeye angeamua kuachana nalo, akasema jamani, mimi siendeshi hili gari, nipigeni mpaka nife basi, mimi siendelei kuendesha hii gari. Lakini akawasikiliza wateja wake, wakabeba, wakaendelea na safari, kusababisha vifo vya watu kadhaa na majeruhi karibu 21. Sasa taarifa ya vifo hivyo anavijua RPC, bado hajatuletea taarifa rasmi, tutaitoa baadaye, lakini sio chini ya watu watano wamepoteza maisha pale pale. Wengine hao huko hatujapata taarifa rasmi. Kwa hiyo niwaambieni tu kwamba wakati mwingine sisi wenyewe wa Tanzania, wananchi hapa Mbeya na maeneo mengine, tunataka kuwahi. Yaani ukuta hata gari dereva anakimbiza humo barabarani, wewe umwambie punguza. Kwa chanzo cha ajali wakati mwingine Dereva, wakati mwingine ni wananchi wenyewe, wakati mwingine wapambe waliomo kwenye hiyo gari ambao pia ni abiria. Wanakwambia amsha, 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 twende, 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 amsha popo, amsha popo, amsha popo. Matokeo yake akifika hapo chini kimya, popo ameishia mtoni. Hatujisikii vizuri kusema kila siku ajali, kila siku ajali. Ni mambo haya ambayo wakati mwingine sisi wenyewe wananchi tunalazimisha kupata ajali. Tusiposema haya itakuwa changamoto kubwa. Swala lingine,